Nini bwana? Sasa nishakwambia mshauri wa pombe mimi nishakunywa hapa ipo fresh. Kwani sisi ile gari tumekabidhiwa gari, tumekabidhiwa mafuta. Gari ndio tukabidhiwa. Tena imekuwa ya mafuta shida hiyo nini? Unanipapata kwa mifuko ya mafuta. Ah, tena nani mkono si gani bwana? Tunakabana vipi?
Vipi sasa watu sasa?
Sasa mimi sina kwambia nishakunywa, nimekunywa pombe kidogo nimeafu mfurahi. Kila siku napata shida kwenda damu, kutoka nyumbani kuna chota kifanyi kazi. Sisi nimeenda kufurahi kidogo.
Sasa hesabu ipo wapi? Posho yako si unayo? Jana posho imebaki 60,000. Wewe umechukua 30 yako, mimi nimechukua 30 yangu. Sawa? Nipe ile yake ya bosi tumpelekee pesa yake. Kwani shida kitu gani?
Tena nimekopa sitamlipa kwa sababu nishakunywa. Timetaka nimefurahi. Nimeenda ngoja, nimepiga bia ya kwanza. Akaja mama, ile shemeji yako yule ya pembeni. Sikataka tinywe tena, nikanywa. Kuja kutamaka.
Sasa
Imeenda. Pia kama ndaka. Afadhali afika mkono naenda moja kwa moja kama ndaka. Afadhali.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kumbuka wewe ni familia. Una watoto karibuni 6. Wanaenda shuleni, wanafanya wanaenda chuoni. Eh? Haya, unawapa kitu gani sasa? Unaenda kwa mkeo, unaenda na nini hapo?
Sasa kwani siku moja tu mkena kwamba mkango ile imefurahi. Tumekunywa pombe mpaka yeye ameisha, tumerudi nyumbani. Tena haya mpaka asubuhi hapo hamna mbaya kabisa. Kwani shida nini? Wewe kila siku nirudi na manunguniko. Nataka nikafanya nyumbani kwangu. Kifika pale tunamwambia mkango, nimerudi mume wako kutoka kazini nimefurahi. Anitila.
Angalia sasa. Mimi ngoja, mimi nitakuacha. Nakwambia kweli, mimi nitakuacha.
Sasa kwani umeniacha umenioa? Ndio niache umenioa. Sasa nasema utakuacha umenioa.
Kesho tunamshaje ile gari? Tunamshaje sasa ile gari kama hela una hela mafuta wala una hela bosi?
Wewe hivi. Basi tumekabidhiwa gari, tumekabidhiwa mafuta.
Tumekabidhiwa gari.
Sasa sisi tunaenda kuchukua gari. Tunachukua gari inaondoka. Hata ikakabidhiwa mafuta. Tunamwambia bosi sisi tumekuja hapa tupatie gari tuondoke. Kama siku yetu tulipopewa hatujapewa mafuta. Wewe umepewa mafuta. Sisi tumekabidhiwa gari na funguo. Tunawasha tu gari, ngosi tunaenda zetu.
Nipeni hesabu yangu, tunamjibu nini?
Tukirudi. Tukienda tukirudi tunampekea. Sisi hutaki.
Hebu badilika basi mkubwa mwenzangu. Hebu angalia. Wewe dereva mzee. Mimi kondakta mzee. Tufanye watoto wetu wale, watoto wetu tuwasomeshe, tupate maendeleo katika familia yetu. Lakini baada ya kupata maendeleo kwenye familia, wewe ndo kwanza unaangalia unajikojoa.
Ah, sasa mzee kidogo tu umetoka huko, umechomoka, ngoja nikajisaidie basi. Sio umenisemesha sana, nimekaa mama mkojo umenikamata nikakoja kidogo. Sinaniacha. Siondoke.
Hiyo shida kuelewa rafiki.
Bwana tiondoke bwana, sasa tunakaa hapa muda mrefu mpaka nitajikojolea zaidi, maana unaanza kutoka mgosi. Tikatoa maana hapa mna hata kichochote, jamani nitajibana, hamna. Kini zetu. Tikakojoe mbele.
Tukipakia kesho. Hela zote mimi nachukua.
Kanazo tu mama, usiibe mimi tipeleke hesabu tisipokonywa kazi au sio? Hatiendoke mgosi. Lakini mimi na basi.
Basi badilika ndugu yangu.
Sasa nibadilike nijitie kwani nimekuwa mweusi hapa nasema nie maupe. Ah, mgosi tena watia naniane huruma kidogo hata siku moja moja. Ila furahi. Niache.